Nikakutana na pakti la sumu ya sumu tena, wakati nyumbani kwangu hakuna cha panya wala mende, kunguni wala hata panya hata paka mwenyewe hakuna. Sasa kwa nini alete sumu?
Wakati tayari ushaona pakti la sumu chumbani, hakuona kama umebadilisha hali?
Tulivyoambiwa kwamba sisi wanawake tuishi nao kwa akili, nilikumbuka hilo swala, nikamwambia nitakula, ila subiri kwanza, mke wangu sijisikii vizuri kwa sasa hivi, naomba uniache kwanza. Nikilimwambia hivyo. Na hiyo issue ya siku ile ndio ikawa chanzo cha kunichukia, cha kuongezea marumbano ya kunichukia mimi kwa sababu sikula kile chakula. Haujategemea, na ndio maana utakuta watu wanajiua, wanashindwa kulala, wanashindwa kula kisa mapenzi. Na ndugu zake, anaweza katumia kauli ya ndugu zake, ndio walitaka waweze kuishi pamoja huko, kwa sababu mimi hata ndugu zangu walikuwa hawanitembelei, lakini ndugu zake ndio walikuwa mara nyingi wanakuwa karibu sana na yeye.
Mtazamaji, mambo vipi? Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika kipindi hiki cha mikasa, na leo niko na huyu mshikaji hapa bwana, ana kisa chake cha kutuelezea hapa. Ana matatizo ambayo alikutana nayo makubwa sana, lakini kabla tujaendelea sana, nikukumbushe tu kitu kimoja, kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapopost. Na unapo subscribe basi usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kila unapopost video unapata notification. Huyu mchizi ana kisa chake ni kikali sana. Kama utakuwa na uwezo wa kucomment kumshauri kitu, kwa sababu atakuwa anapitia comment, basi ufanye hivyo. Karibu sana mzee.
Nashukuru sana
Hebu tuelezee kwamba ilikuwaje issue yako, yani mwanzo hadi mwisho.
bwana. Changamoto za mapenzi bwana zinakuwa na mambo mengi sana, lakini mambo mengi yanatokea wakati tayari mpo wote. Mimi kabla ya hatujawa wote kwa pamoja na mwenzangu tulikuwa watu ambao tunapendana sana, alafu nilikuwa ni mtu ambaye nina maisha yangu mazuri tu kipindi cha nyuma. Nilikuwa nina hela zangu, nilikuwa nimewekeza vitu mbalimbali, bajaji nilikuwa nimewekeza, lakini msimamizi wangu mkubwa alikuwa ni mwanamke wangu, nilimwamini sana mpaka nikamkabidhi hiyo kazi. Nilipomkabidhi hiyo kazi, akaanza kuwa anasimamia sehemu mbalimbali, tukajenga nyumba pamoja, tukashirikiana vitu vyote ndani tukaviweka, masofa, TV, redio, vitu vingi tukaweka ndani. Mazingira yalikuwa kiufupi ni mazuri sana nyumbani kwangu. Tulikuwa tuna enjoy kiufupi, tulikuwa tuna enjoy sana katika mambo mbalimbali, sehemu ya kufurahi, tumekula sana bata sehemu nyingi kwa sababu nilikuwa nina hela. Japo mwenzangu alipoona hivyo akaanza kufanya ufigisu, mambo ya kunishusha katika hali yangu niliyokuwa nayo. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka kazini kufika nyumbani pale ameniandalia chakula, lakini bahati mbaya kabla sijala kile chakula niligundua kwamba ameweka sumu. Na kabla sijagundua kwamba ameweka ile sumu, nilikuwa nimetoka, nimeingia chumbani kule, nikaenda kuvua nguo, nikakutana na pale kuvua nguo pale na kuvua nguo kushusha tu ile suruali yangu pale, kuangalia chini kama vile nimemwambia mtu kwamba angalia pale chini, nikakutana na pakti la sumu. Na nyumbani kwangu mazingira kama ninavyokuambia yapo vizuri sana, na sikuamini kwa macho yangu kwamba kwa nini iwe hii hapa hali ya sumu tena, wakati nyumbani kwangu hakuna cha panya wala mende, kunguni wala hata panya hata paka mwenyewe hakuna. Sasa kwa nini alete sumu? Nikaanza kujiuliza maswali, na pale pale nikarudi sebuleni hapa, akawa ananibembeleza kupita kiasi kuniambia kwamba chakula nile. Basi mimi nikawa mtu wa kufikiria mara mbili mbili, sawa, nikawa namsikiliza anavyoniambia karibu mume wangu tule chakula, na ananibembeleza wakati sio kawaida, kwa sababu mapenzi ya mwanzoni tofauti na wakati ukiwa umeshaenda.
Kwa mfano ulivyorudi ukakuta hiyo paketi ya sumu, hali ambayo ulikuja nayo na hali ambayo ulitoka nayo kwenye chumbani kwenda sebleni, wakati tayari ushaona paketi la sumu chumbani, hakuona kama umebadilisha hali?
Yeye kwa vile alikuwa na shauku ya kwamba mimi nile tu chakula, kwa hiyo hakufikiria kwamba tayari mimi nisha change muonekano wangu, na kweli nilibadilika, lakini yeye ilikuwa ni ngumu kunigundua kwake yeye, kwa sababu tulivyoambiwa kwamba sisi wanawake tuishi nao kwa akili, nilikumbuka hilo swala. Kwa nikaanza tukaanza kuchezeshana akili ya kwangu na ya kwake.
Yeye ananiambia nile, lakini mimi pale pale swala la kula likawa sina kabisa hamu ya hata ya kula. Kwa hiyo nikawa nitamwambia nitakula, nikamwambia nitakula, ila subiri kwanza, mke wangu sijisikii vizuri kwa sasa hivi, naomba uniache kwanza. Nikilimwambia hivyo.
Siku hiyo, siku ya ambayo umekuta pakiti ya sumu, asubuhi ukiwa unaenda kazini, ulimwacha mkeo katika hali gani? Yaani kwamba mpaka hadi uje ukute amekuwekea sumu. Asubuhi ile unaondoka alikuaga vipi? Yani kuna dalili ambazo uliziona labda ni mbaya kwa siku ya leo kwa mke wangu, au kuna dalili mbaya, au kuna mpango mbaya kichwani mwake, au alikuonyesha hali gani siku hiyo asubuhi?
Kiukweli makubaliano yalikuwa sio mazuri, kwa sababu yeye akawa kama chanzo au kisingizio cha kwamba yeye akiandaa chakula chake na kwa mimi naleta visingizio ili tu nisile chakula chake. Lakini sio kama mwanzoni. Mwanzoni alikuwa kwa akiandaa chakula tunakula vizuri, tuna enjoy fresh, lakini kwa sasa ni mabadiliko ya kimapenzi yaliyotokea ni kama hivyo. Mimi akiniandalia chakula nakuwa mtu mwingine sisikii kweli kula. Na hiyo issue ya siku ile ndio ikawa chanzo cha kunichukia, cha kuongezea marumbano ya kunichukia mimi kwa sababu sikula kile chakula.
Ulihisi kwamba ni shida ni nini? Na hiyo shida huyo, yaani kabla ya kukuwekea sumu, na kwanza hicho chakula kilipelekwa wapi mara mwisho?
Chakula kililala, na chakula unajua kabisa kikishalala tu tayari kuamkia kinaharibika. Ehe, kwa maana sasa huyo mwanamke mbinu yake na nia yake kubwa kabisa, kwa vile mimi na mazingira yetu yalikuwa vizuri, au mazingira yangu yalikuwa vizuri sana nyumbani kwangu pale. Kwa hiyo ilisababisha yani yeye nikajua kabisa kwamba huyo ana nia ya kuniua ili maisha yake, ili maisha tunayofanya mimi yawe yeye mwenyewe binafsi, ayamiliki yeye kama yeye.
Sasa shida ilikuwa ni nini? Yani mpaka mtu amue kukuua, sawa, amiliki maisha. Kwani ulikuwa unamzuia vitu gani ukiwa naye kipindi mkiwa na maisha mazuri, ili kwamba anatamani wewe ufe ili yale maisha mazuri yafaidie mwenyewe? Yaani ulikuwa unamzuia vitu gani?
Maisha kama tulivyosema yanabadilika, uwezo ukajua ya kesho. Mimi mke yule nilikuwa nakaa naye mwanzoni, kulikuwa mapenzi ambayo tulikuwa tunaona mimi na yeye ndio mpaka kufa na kuzikana, lakini kadri ya siku zinazoendelea kusonga mbele, mapenzi yanapungua kikweli. Ulivyokuwa unatarajia vinakuja vitu tofauti kabisa, vitu ambavyo haujategemea, na ndio maana utakuta watu wanajiua, wanashindwa kulala, wanashindwa kula kisa mapenzi. Lakini kuna mapenzi ikifika yanakuwa yanakubalika kufanya vitu vya hatari kama kujiua. Mtu utakuta amejiua kisa mapenzi. Yote hayo ni hali ambayo mapenzi yanasababisha hivyo. Kwa
Wewe sasa unafikiri kwamba mke wako nini kilimbadilisha kingine? Labda alikuwa na mwanaume mwingine au ilikuwaje au alitaka nini? Na baada ya kukaa naye ilikuja kuishaishaje issue yenu?
yule mwanamke alithamini sana watu wake, aidha ndugu zake, anaweza kutumia kauli ya ndugu zake, ndio walitaka waweze kuishi pamoja kwa sababu mimi hata ndugu zangu walikuwa hawanitembelei, lakini ndugu zake ndio walikuwa mara nyingi wanakuwa karibu sana na yeye na pale nyumbani kutembelea kwa muda mwingi, ila sio mimi ndugu zangu.
Wewe ulishakuletaga ndugu nyumbani akawakataa, au ushajaribu kumwambia labda nataka nilete ndugu yangu hapa akakataa? Kuna wale wake ambao hawataki labda mama mkwe aje kusalimia au mawifi nini waje. Wewe mke wako ilikuwaje kipindi hicho?
Mke wangu bwana kuishi naye vizuri sana, lakini kwa ndugu zangu walikuwa hawaelewani naye kabisa, mpaka wakawa wananiambia huyu mke sio, wakawa wananishauri na mimi kadri wananishauri ninaona tu kumbe mimi sasa haina haja ya kuleta ndugu zangu, kwa sababu kila ndugu yangu anayekuja nyumbani kwangu anaanza kumponda mke wangu. Kwa sababu mimi nampenda, tusiende mbali, basi watu niwastopishe tu wasiwe na wanakuja nyumbani kwangu, ili maisha yangu na mke wangu tusiwe tukavurugana kisa ndugu zangu. Wakawa sasa hawaji kunitembelea ndugu zangu. Kwa baada ya kugundua kwamba mke wangu ana shida, ndo nakawa nakumbuka kauli za ndugu zangu, maneno ya wazazi wangu walichokuwa wananiambia. Ila yeye na ndugu zake walikuwa wanakuja tu wanafurahi vizuri tu, wanakula wanakunywa, maisha yanaendelea. Lakini ndugu zangu wakija, lazima makubaliano, malumbano ya hapa na pale yanatokea. Kwa hiyo kuachana yote na yote na yote, basi wasije tu ndugu zangu, ndugu zake, kwa vile mimi na uwezo, waje tu wa maisha yaendelee, basi iwe hivyo.
Na mwisho wa siku ikatokea mmeachana au mliendelea kudumu mpaka ni muda gani? Yaani mliachana achanaje mwisho wa siku?
Kwanza kabisa matukio yako mengi, japo nazungumza kwa machache kulingana na muda tu, kwamba mke wangu baada ya kugundua hiyo
Ishu ya sumu.
issue ya sumu, nilikata tamaa na mimi sikawa sina namna, sina cha kufanya. Nafanyaje sasa? Mimi ndugu zangu nishakataa kwangu, alafu na huyu nishamwekea kipao mbele kama mke wangu ni kufa na kuzikana. Sasa leo hii nitaenda kueleza nini ndugu zangu? Mke wangu ameanza kuletea matimbwi kama hapa, nani atanielewa? Ni swala ambalo lilikuwa ni gumu sana kwa mtu kulifikiria na kunifanyia utafiti. Basi ikawa pale ikapita ile siku, sijala kile chakula, nafikiri alimwaga. Nimeenda kazini kwangu vizuri tu. Wakati narudi tena tukalala usiku, tumelala ndani pale. Kumbe mwenzangu hapo usiku wa manane ameinuka taratibu kaenda kuchukua panga. Alipochukua ile panga, mimi nimelala tu usingizi pale. Sasa bahati nzuri chumba changu, kama unapojua watu ambao tunakuwa na hela, tunakuwa tunajikinga na mambo mengi sana yasije yakatokea. Kwa chumba changu ukiingia mle ndani, kwanza chumba changu kilikuwa kidogo sana. Yaani chumba changu tu mnalolala mle ni kidogo, kwa maana hiyo kwamba ni kama ulinzi, ni kama tahadhari ya watu wanaweza katokea wahalifu, kwa sababu ukiwa na hela lazima ujikinge na mambo mengi sana, ujihadhari au ujiwekea attention. Kwa hiyo bwana mke wangu nijiwekea attention. Chumba changu kilikuwa na bodi ya chini, yani single board zilikuwa ziko chini sana. Kwa maana hiyo level, yani nikisimama mimi ndo naweza nikakifikia. Sasa mke wangu alipo hiyo usiku wa manane pale alifuata panga, ilikuwa tumezima tuta, akafuata panga pale. Nilikuwa na panga moja zito kali sana. Akaja nalo pale, bahati mbaya au bahati nzuri, alipolinyanyua lile panga nguvu zake zote, kumbe alikuwa hajasahau tayari kwamba singibodi ziko juu pale, sio juu wake sio mbali sana. Kwa hiyo aliporusha juu kwa nguvu zake, bahati mbaya akagonga kule juu. Sasa nguvu zake zikawa zimeishia juu, akaja akanipiga, japo sio sana, alinipiga akaniburuza pale pale. Maskini ya Mungu, mimi nilishtuka pale na kuanza kulalamika, kulia pale, lakini kushangaa ni yeye mwenyewe, na yeye anapo kumwangalia hivi, na yeye analia kama mtu ambaye yani kama mtu ambaye yani, kwanza nilimshangaa mara mbili mbili, kwa sababu kilichotokea pale nilikuwa siamini kwamba naota au ni ukweli. Kwa kugundua kwamba ni kweli mwanamke ana nia kuniua, ndo hapo ndo vitu ambavyo vilikuwa vinatokea vitu kama hivyo ili aniue.
Kwa hapo kaamua kuondoka zako au ikawaje? Au kamfukuza?
Mke nilipoona anafanya mambo hayo hapo, mimi niliondoka pale nyumbani kwangu. Nilipoondoka nikamuacha hapo nyumbani mpaka leo nafikiri sijajua kihali inayoendelea. Niliondoka, vitu vyote nilimwachia. Niliondoka kama mimi kwa sababu mazingira yangu kidogo niliona huyo ana nia yangu yake sio nzuri. Kwa nilipoondoka sina mawasiliano naye mpaka leo yule mwanamke.
Mtazamaji, kisa ni cha kusisimua sana. Naomba kama umeguswa na hiki kisa, naomba ufanye tu ku like video hii au uguse neno subscribe uweze kupata video nyingine ambayo nitakuwa na post hapa kila siku. Karibu sana, asante.